Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante waheshimiwa wabunge, tunaendelea na hoja iliyo mbele yetu, bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na nayo majina ya wachangiaji hapa. Tuanza na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, atafuatana na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagawa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukushukuru wewe kwa kunipa hii fursa ya kuchangia. Kipekee sana nimpongeze, niungane na waheshimiwa wabunge wote waliompongeza sana Mheshimiwa Waziri Ulega kwa hotuba yake ambayo imejaa mikakati mingi na mizuri ambayo imekusudia kuikomboa sekta hii ya mifugo na uvuvi. Niwamshukuru na kumpongeza sana Naibu Waziri Mheshimiwa Silinde na Katibu Mkuu Mheshimiwa Profesa Shemdoe kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanautoa kwa wadau wa sekta hii na kwa maandalizi ya taarifa makini na yenye mikakati mizuri na mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilikumbushe bunge lako tukufu kwamba moja katika mipango au mikakati iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuzalisha au kutengeneza ajira milioni 8 kuanzia mwanzo wa bunge hili mpaka mwisho wa bunge hili, mwanzo wa uhai wa bunge hili mpaka mwisho wa uhai wa bunge hili. Tunatakiwa tuwe tumeisaidia serikali kutengeneza ajira milioni 8 kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo sekta mama mbili ambazo zinaweza kutengeneza ajira hizo milioni 8 au zaidi iwapo serikali itatusikiliza wabunge, iwapo serikali itapeleka kipaumbele kwa mujibu wa ushauri wa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge humu ndani wameeleza mara nyingi, moja katika sekta muhimu ambazo zitapunguza mlindikano wa watu waliokosa ajira, sekta ambazo zitatupelekea kupata ajira milioni 8 ni sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona mikakati kwenye kilimo, mikakati mizuri ambayo inawapeleka vijana kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Na kwa upande wa Mheshimiwa Ulega tumeona mikakati yake ya kutupeleka na kuwapeleka vijana wa Kitanzania wakawekeze kwenye sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umewasikiliza waheshimiwa wabunge humu wameeleza mahitaji ya nyama na mazao mengine ya mifugo ndani ya nchi hii na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wabunge ambao wametembelea nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Ulaya, nchi za Magharibi, waliotembelea nchi za Uarabuni, kote huko wamekiri ndani ya bunge lako tukufu, sekta ya nyama ingeweza kulikomboa taifa hili. Mahitaji ya nyama nchi za Uarabuni ni kubwa kuliko ambavyo sisi tunaweza kupeleka. Nchi yetu imekaa kijiografia, imekaa eneo la kimkakati sana. Kusafirisha ng'ombe walio hai au nyama zenye sifa kupeleka nchi za Uarabuni, kupeleka Komoro ni rahisi kuliko nchi yoyote Afrika ambayo ingeweza kufanya jukumu hilo. Leo tuna maelfu ya Watanzania hawana ajira kwa sababu hatujaamua kuwekeza kwenye sekta ya mifugo na uvuvi pamoja na kilimo. Zipo nchi nyingi ambazo zimejenga uchumi wao kutumia sekta ya mifugo na uvuvi. Nenda Marekani mkaangalie ni asilimia ngapi ya uwekezaji unapelekwa kwenye ufugaji.
Leo sisi tulishwe na nchi za Amerika ya Kusini nyama. Fikiria kusafirisha nyama toka Brazil kupeleka Uarabuni na kusafirisha nyama kutoka Tanzania kupeleka Uarabuni, nani anatengeneza faida kubwa zaidi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe na niwaombe waheshimiwa wabunge tuongeze nguvu kwenye hii sekta. Ninasikitika simuoni waziri wa fedha hapa. Waziri wa fedha apeleke fedha Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tuailishe mambo mengine ambayo hayana tija, tupeleke fedha kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nimeitazama mikakati ya Mheshimiwa Waziri hapa. Moja katika mikakati mahususi kabisa ni uzalishaji wa malisho na mbari kwa maana ya mbegu bora za mifugo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mchangia hoja lakini bunge lako kwamba kuna kikao cha baraza la mawaziri kinachoendelea sasa, na ndio maana mawaziri almost karibu wote hawaonekani bungeni hapa, lakini pia yupo naibu waziri wa fedha. Kwa hiyo anaposema jambo la Wizara ya Fedha, maana yake naibu waziri yupo, atalichukua na tutakwenda kulifanyia kazi kama serikali.
Asante Mheshimiwa Mhagama, taarifa unaipokea?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa Naibu Waziri na ninatambua kwamba serikali ipo humu ndani na inasikia, na ninaomba inisikilize kwamba hakuna mapinduzi ya uchumi tutayapata Tanzania kama hatupeleki fedha kwenye mifugo na uvuvi. Mikakati ya Mheshimiwa Waziri ni bayana, ipo very clear kwamba anahitaji kufanya transformation kwenye sekta ya mifugo. Kuna eneo la malisho, kuna eneo la mbegu bora. Ukiangalia takwimu alizozileta Mheshimiwa Waziri haziendi kujibu tatizo. Mheshimiwa Waziri amependekeza kuzalisha malisho hekta 11,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hekta 11,000 ni sawasawa na tani 55,000 za malisho kwa maana ya hay. Hizi unalisha ng'ombe 25,000 tu kwa mwaka. Tanzania tuna ng'ombe milioni 36. Unaona kwamba waziri ana hamu ya kusonga mbele, lakini sisi serikali tunamkamata miguu. Kwenye hili ni mshauri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tunaanza, aachane na biashara ya kwenda kuzalisha hei yeye mwenyewe, isipokuwa fedha hii akaiwekeze kwenye kuzalisha mbegu za malisho. Akazalishe mbegu za malisho hekta 11,000, tupate mbegu za kutosha. Hizi mbegu tuwawezeshe sekta binafsi kuzalisha malisho wao wenyewe, kwa sababu hizo hekta 11,000 utaenda kutatua tatizo gani kwa mwaka huu? Tuanzie hapo. Peleka hii fedha ambayo utapata kwenye hekta 11,000, peleka kwenye mbegu za malisho. Tumefanya kwenye mahindi, tumefanya kwenye maharage, tumefanya kwenye mazao ya kilimo, tumewekeza kwenye uzalishaji wa mbegu. Serikali ihakikishe tunapata mbegu, lakini sekta binafsi ndio izalishe, ifanye multiplication ya hizo mbegu. Kwa hiyo nikuombe sana waziri, hii fedha utakayoipata ipeleke kwenye kuzalisha mbegu. Tuna mahitaji makubwa sana ya mbegu ya Bracharia, haipo nchini, lakini moja katika mbegu nzuri sana, hei nzuri sana utaipata kwenye Bracharia. Tuna shida ya Setaria, tumeenda mpaka hapo Iringa, hakuna. Kwa miaka mitatu unasubiri kupata kilo 200 za mbegu. Imagine, nchi hii tupo nyuma sana. Miaka mitatu minne bado unasubiri upate supply ya mbegu toka kwenye mashamba ya serikali. Hatuwezi kufanya mapinduzi ya mifugo kama hatutathubutu kuwekeza vizuri kwenye uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sincras ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana hapa Dodoma, lakini nchi hii kuna maeneo mengi yanakuwa makame kama ilivyo Dodoma. Hakuna utafiti uliofanyika mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine kuhakikisha kwamba hii Sincras ambayo ni resistance kwa mazingira inaweza ikafanya vizuri maeneo hayo. Mheshimiwa, hii fedha kaiwekeze huko.
Asante sana Mheshimiwa.
Ninasikitika.
Mheshimiwa Mhagama, muda wako umeisha, naomba umalizie.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na mchango kwenye maeneo mengine ya miundombinu na masuala ya chanjo, lakini nitapeleka kwa Mheshimiwa Waziri kwa maandishi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Mhagama.